Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki cha Sibuka katika TV ya Sibuka TV, Sibuka TV na Radio Lindi FM. Ninakukaribisha sana katika wakati mzuri wa siku inapoanza. Bwana ametupa neema ya kuamka salama na kutupa afya na nguvu na uzima. Naomba tumuombe Mungu tunapoingia katika kipindi kizuri cha baraka. Mungu atusaidie kuelewa na kushika na kutunza na kufanya. Baba Mungu mtakatifu, wewe utupendaye mno, na kushukuru sana kwa siku ya leo kutukusanya pamoja kwa siku njema. Umetutunza usiku kucha, tumeona wema wako na uaminifu wako, ndio maana tu wazima hata leo. Yaonyesha jinsi ulivyo mwaminifu kwetu. Tukuzwe mno na ubarikiwe. Karibu sasa Bwana, jidhihirishe katikati yetu kwa neno lako takatifu tunaokwenda kulitafakari neno la siku. Siku ya leo ni muhimu kwetu kuitumia kwa uaminifu na kwa busara, ili utukuzwe katika maisha yetu na wengi wapate kujua kwamba wewe ni Mungu na tena Mwokozi na mponyaji, Mungu wa baraka na uzima tele, unayetuwazia wanadamu mema daima, katika jina lake Yesu. Asante Roho Mtakatifu ambao utasema na kila nafsi inayosikia au inayosikiliza popote ilipo, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo tutakuwa na neno la siku linalozungumza uaminifu katika maisha ya wokovu. Uaminifu, uaminifu katika maisha ya wokovu. Najua inawezekana umeokoka au hujaokoka, lakini bado neno hili linafaa kwa kila eneo na kwa kila mtu. Na kwa kuwa Mungu hujua mioyo ya watu, husema na watu kupitia neno lake kwa njia mbalimbali tofauti na kukutana na mahitaji yao wote sawia. Mungu ni mkamilifu na neno lake ni la ajabu sana, linashughulika na kila mwanadamu kwa hali aliyonayo. Na leo tunataka tutafakari neno hili, uaminifu katika maisha ya wokovu. Uaminifu ni neno la Kiswahili linaloeleweka, ni hali ya mtu kuaminika au kutegemewa katika hali na nafasi na maisha mbalimbali, kwamba wakati wote ni makini kufanya kama ilivyompasa kufanya au kuishi ilivyompasa kuishi kwa wakati wote. Sasa sisi tuliokoka tunajua kabisa kila siku Mungu ametupa siku ambayo kila siku anaifuatilia na anaitazamia kwamba tutaishi kwa uaminifu kwa utukufu wake kama watoto wake waliozaliwa mara ya pili. Lakini pia ulimwengu upate kujua kwamba Mungu ni mwaminifu kiasi gani na watu wake, na hata unaposhuhudia wema wowote duniani utambue juu ya uaminifu wa Mungu, kwamba Mungu ni mwaminifu, amempa mtu nafasi ya kuendelea kuishi na kufanya anachofanya kilicho chema ili afurahie wema wa Mungu, lakini ajue pia kwamba kila kisicho chema ni machukizo kwa Mungu, na kwamba Mungu ana madai kwa mtu, kwa sababu mtu aliumbwa ni nafsi ya Mungu, na kwa maana hiyo Mungu anadai nafsi yake imche, imtumikie. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24 kuanzia mstari wa 36 nitaanza kusoma hapo. Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakiona kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue Hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuweko kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Mwana wa Adamu. Lakini fahamu neno hili ya kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa katika saa msiodhani Mwana wa Adamu anaja yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amina namwambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, Bwana Mungu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkataa vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakokuweko kilio na kusaga meno. Hili ndio neno la Mungu la kutafakari leo, uaminifu katika maisha ya wokovu. Tunapaswa kuwa waaminifu kwa sababu baada ya kuokoka tunamngoja Yesu wakati wowote kurudi kuja kutuchukua. Lakini wale watakaochukuliwa ni wale tu walio waaminifu, waliokoka alafu kawa waaminifu katika wokovu waliopokea. Sio waliokoka tu alafu wakaishi maisha wanayoishi wanayotaka alafu waende mbinguni. Haiwezekani. Ni wale waaminifu katika waliokoka tu ndio watakao kuja kuwachukua Yesu. Tunajua kabisa parapanda italia kufumba na kufumbua, Bwana atatokea. Wote waliokombolewa, walioishi maisha matakatifu ya uaminifu watanyakuliwa au tutanyakuliwa na kumpokea Yesu mawinguni na kisha kuondoka naye. Kwa katika wokovu lazima uzingatie uliokoka, na mimi niliokoka, kutunza uaminifu katika maisha yote ya wokovu. Kuna watu wengi wanakiri wokovu leo, lakini maisha yao sio uaminifu. Hiyo haitupi kwamba tutaenda mbinguni tu, hapana, ni uaminifu. Uaminifu ni lazima ili kuingia mbinguni. Kama nilivyosema, watu wanakiri wokovu kama kawaida, lakini nikifuatilia nyendo na maisha yao sio waaminifu kwa Mungu, sio waaminifu kwa wenyewe, sio waaminifu kwa watu wengine, sio waaminifu katika maagizo ya Mungu, sio waaminifu. Wanafanya hovyo hovyo tu, wanaishi maisha yasiyo ya wokovu, wanajiishia maisha ya wao. Unajua, wokovu ni maisha ya mabadiliko kabisa, maisha ya mageuzi, maisha mapya katika ulimwengu mpya, maisha mapya, kanuni mpya. Kama ilivyosoma maandiko matakatifu yanazungumza juu ya kunyakuliwa kwa kanisa. Sasa Mungu anazungumza kwamba kama tungejua kwamba lini Yesu anakuja, basi tungejilinda. Sasa kwa kuwa hatujui, inatupasa wakati wote tuwe waaminifu tuliokoka. Ukiokoka, anza kuishi maisha ya uaminifu. Na maisha ya uaminifu tunajifunza katika neno la Mungu takatifu.
Linatoa mwelekezo katika kila maisha, kila tabia. Kwanza nisema tukishaokoka tunahitaji kubadilika kwa watu wema. Kama tuko waovu tuache maovu. Tunaanza kujifunza maisha mapya ndani yake Yesu Kristo. Ndio maana mtu akiokoka ni muhimu sana alelewe na mchungaji au mtumishi anayeelewa maana ya wokovu kikamilifu, na kuanza na mtu huyu kumjenga maisha yake hatua kwa hatua mpaka imarike katika wokovu, akijenga msingi wa wokovu, ili wakati wote audhihirishe wokovu wake kwa ulimwengu. Tunapookoka tunakuwa watu wapya katika Kristo. Sikia katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4. Some hapo Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Hapo tunaona maandiko yanatuambia maisha ya wokovu. Mstari wa kwanza unasema, mtu na atuhesabu hivi au atutambue hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mawakili, wawakilishi. Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mwakilishi wa Kristo yoyote anayowakilisha. Unapokuwa mwakilishi wa mtu ni kama unachukua nafasi yake uidhihirishe machoni pote, kwa wote, mahali popote, katika mambo yote unayomwakilisha. Sasa sisi mawakili wa siri za Mungu. Tumepewa siri za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 9, inazungumza jinsi mambo yaliyokuwa yamefichwa zamani sasa Mungu ameyafunua kwetu. Mambo ya wokovu, mambo ya kuokoka. Tunaokokaje? Wokovu ni nini? Na maisha ya wokovu yanakuwaje? Mtu akiokoka anakuwa na nini? Na akiokoka anatakiwa apate nini na nini na nini? Hayo tunafunuliwa katika neno la Mungu baada ya kuokoka. Ndio maana tunahitaji kujifunza au kuwafundisha wanaokoka ili wawe mawakili wa kweli, waaminifu wa mambo ya Mungu. Anasema tena hapo inayohitajika katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Sijui kama ndugu yangu naelewaje hili neno mwaminifu. Mwaminifu katika mambo gani? Mwaminifu katika maungamo yake. Amesema na kupokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu na tubu dhambi zote. Maana yake uonyeshe kwamba kweli umetubu dhambi zote, tena umeziacha. Alafu dhambi ni zipi uzielewe. Dhambi ni nini? Maana huwezi kutubu kitu ambacho ukifahamu. Unajifahamu uovu uliokuwa nao au tabia. Hivyo ndio vitu vya kutubu na kuviacha. Kwamba wewe sasa ni mtu mpya, umepokea maisha mapya katika Kristo. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ukisoma katika ile Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17, unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, yani akiokoka amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na tazama sasa amekuwa mapya. Kama alikuwa mlevi yamepita, kama alikuwa mgomvi yamepita, kama alikuwa na dharau yamepita, kama alikuwa na kiburi yamepita, kama alikuwa na upendeleo yamepita, kama alikuwa na ubinafsi yamepita. Unaona? Sasa amekuwa kiumbe kipya. Uovu wote ameutupa mbali, anapiga vita Anamwomba Mungu aendelee kumbadilisha, ana kazi ya Mungu aendelee kutubadilisha kila siku. Kwa hiyo ukishaokoka, fahamu kabisa unatazamiwa kuwa mwaminifu katika mambo yote. Na ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, kama nilivyosema, sura ile ya 5, utaona jinsi ya mwakilishi wa mtu. Sisi ni mwakili wa Yesu Kristo. Sasa anasema hivi katika sura hiyo ya 5, anasema hivi, maandiko yanasema hivi, mstari wa 20: basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, tu wajumbe tuliokoka, kama kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Naona tu wajumbe wa upatanisho. Baada ya kupatanishwa, tumepatanishwa na Mungu, alafu tunakuwa na wajumbe wa upatanisho. Tunaendelea kuwapatanisha wengine, na tunapowapatanisha tunawaeleza mambo tunayotakiwa kupatana na Mungu. Kwanza tutubu dhambi zote, tunawaambia watu, alafu pili tuishi maisha matakatifu, na tuendelee kupiga vita na kuyakataa na kuyazuia yote matabia ya zamani. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu kwamba Yesu ni Mwokozi, ni mtakatifu, alafu anaona kwako mambo maovu tena mabaya. Anaona dharau, kiburi, majivuno, unafiki, ufisadi, uongo, masengenyo, sijui tabia mbaya. Sasa utamwakilishaje? Kristo ni mtakatifu, maana hayo yote ndio ameyakomesha na anayazuia. Kwa mtu yeyote anayemwakilisha Kristo anapaswa kujua kwamba sasa watu waone mambo ya Kristo katika maisha yangu kila siku. Naona? Na hiyo ndio maisha yetu tuliokoka. Mahali popote, wakati wowote, tumwakilishe Kristo katika tabia, mwenendo, matendo. Na nimezungumza hii mara nyingi kwamba shida kubwa watu wanaangalia tu kwamba amekiri wokovu siku ile ya kutubu na kuongozwa sala toba, basi hashughuliki na mabadiliko ya maisha. Mabadiliko ya maisha yanabadilishwa kwa mafundisho. Ndio maana mara baada ya kuokoka lazima ujifunze kwa bidii maisha ya wokovu. Kama ni mchungaji, umfundishe mtu uliyemhubiri kuokoka kwa bidii maisha ya wokovu mpaka abadilike. Kwa sababu unapookoka mtu, kinachogeuzwa siku ile ni roho tu, lakini nafsi yake na maisha yake, mwili wake unabaki vile vile. Huo ndio unahitaji kuoshwa, kubadilishwa kwa nguvu ya neno la Mungu, mafundisho hai, sio mafundisho tu kama elimu ya shule, mafundisho ya kiroho yenye kubadilisha tabia za mtu, mafundisho yanayotoka kwenye kilindi cha moto wa Roho Mtakatifu unaopika maisha ya mtu mwingine awe moto, awe safi. Ndio maana injili yetu lazima ikihubiriwe, lazima ifuatane na mafundisho yenye nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alizungumza katika Matendo 1 kwamba mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa lazima hao wanaokoka ili wabadilike, wawe kweli na sura ya Kristo, wafundishwe kwa bidii. Na ndio maana Yesu wote walikuwa wanamwamini, alikuwa anawaingiza kwenye darasa na wafundisha kwa bidii tabia ya mtu aliokoka. Ukianza kuangalia Mathayo sura ya kwanza pale, Mathayo sura ya 5, ukiangalia mafundisho ya Yesu alianzia hapo. Heri wenye moyo safi. Moyo safi ni watu wa namna gani? Heri wenye upole, upole ni watu wa namna gani? Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Kwa Yesu alifundisha mafundisho yanaitwa mafundisho ya mlimani, imara thabiti katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana wanafunzi walianza kubadilika haraka tabia zao na menendo. Hata siku ile Yesu anasulubiwa, waliweza kushuhudia kabisa hata watu wa nje kwamba hawa mwenendo wao na usemi wao ni kama Kristo. Na ndivyo tunavyopaswa tunaokoka sasa.
Kutunza uaminifu, kuwa waaminifu katika wokovu. Hebu nitaje mambo machache kama mawili matatu katika mengi kuhusu uaminifu. Moja, moyoni mwako sirini, moyo wa siri moyoni, moyo wako wa ndani ukoje? Kweli umegeuka? Macho unafiki, uongo, ufisadi. Je, umebadilika kweli? Maisha yakoje? Yeremia 9 mstari wa 8 tunasoma pale. Yeremia 9 mstari wa 8. Andiko yanasema hivi. Yeremia 9 mstari wa 8. Anasema hivi: ulimi wao ni mshale ufishao, husema maneno ya hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humotea. Huku nje anazungumza maneno mema ya upendo na mpendwa, lakini ndani anamotea. Unaona? Ndio maana sasa uaminifu, je, kweli umetubu kikamilifu, hujasaza kitu? Katika maelekezo ya Biblia umetubu yote na kuyachukia yote, na umeanza safari ya kuishi na Mungu. Nisome andiko lingine katika Isaya. Hiyo ni vitu vya muhimu sana ili mtu aonekane kuwa mwaminifu. Anasema inachohitajika kwa uaminifu ni mtu aonekane kwa mwaminifu, aonekane kwa mwaminifu. Siri ya mwakili kuonyesha uaminifu. Mithali sura ile ya 19, alafu nitasoma ule mstari mmoja tu wa 21. Biblia inasema, mtu anasema hivi, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Moyoni mwa mtu lazima uonyeshe uaminifu, umebadilika kweli, huna hila moyoni. Mambo muhimu. Namba 2. Je, una moyo katika kumtumikia Mungu? Maana unapogeukia Mungu unakuwa mtumishi wa Mungu, unaanza kutumikia mashauri ya Mungu. Ni vipi maishani mwako? Unahusikaje na kujihusisha vipi na kazi ya Mungu? Unapoona wanafanya, kama ni kanisani au kama ni mtumishi wa Mungu, una mzigo kiasi gani kazi ya Mungu? Unajitoa kiasi gani? Una mzigo kiasi gani? Utasoma katika Petro wa pili 2:1-3. Lakini pia utasoma Rumi 16:18. Na jinsi gani unayatoa maisha yako kwa watu wapote kuona ushuhuda wako unavyoendelea ili wakufuate. Mwakilishi huonyesha maisha ya watu kwa watu, tabia za huku zake za huyo mtu anayemwakilisha. Katika Wakolosai anasema, nendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati, maneno yenu yawe na neema siku zote, akikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Wakolosai 4 sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Lakini Matendo 1:8 anasema tuna mashahidi wa Yesu Kristo. Na katika Mithali 11:30 nasema maisha au matokeo ya mtu mwenye haki ni kama mti wa uzima. Mti wa uzima kila mmoja anauendea kupata uzima. Na sisi tu wasambazaji wa uzima wa Yesu kwa watu. Umwaminifu kiasi gani katika haya? Hilo ni jambo la muhimu unaposhinda mchana kutwa. Uaminifu wako ni maisha gani? Unaelewa? Mungu akubariki, uwe na siku njema ya furaha, lakini tafakari kwamba umeitwa katika wokovu huu uonyeshe uaminifu siku zote. Mungu akubariki. Baba Mungu, asante kwa neno hili la kutafakari. Bariki msikilizaji, jalie kila mmoja wetu kujifunza kubadilika na kukuonyesha Kristo kama Bwana Mwokozi kwa watu wengine, Kwa mwenendo na matendo na maisha yetu kila siku, na kutumikia kwa uaminifu kama ulivyotumika kwa uaminifu kutukomboa, na ndivyo umetupa roho ya utumishi ndani yetu. Jalie kila mmoja kwa jina lake Yesu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.